Ya Simba. Mahakama huko Mombasa imetoa amri ya kukamatwa kwa afisa aliyechunguza kesi kuhusu ajali ya mwaka 2019 ambapo mama na bintiye waliangamia kivukoni Feri baada ya gari lao kutumbukia baharini Hindi. Hii ni baada ya Koplo Moses Muhiuha kususia kufika kotini kuelezea kuhusu kutoweka kwa sehemu ya video ya CCTV iliyoonyesha matukio ya siku hiyo ya mauti. Kevin Mutai sasa anaarifu.
Uchunguzi wa mahakama kuhusu ajali ya mwaka 2019 umebuni kwamba kuna sehemu ya tatu ya video ya CCTV ambayo haipatikani. Akitoa ushahidi wake mahakamani leo, afisa wa upelelezi DCIO wa Likoni Ruben Lwambi alielezea kwamba video hiyo ilikuwa chini ya afisa alichunguza kisa hicho kutoka kituo cha polisi cha Feri kabla ya kukabidhiwa kesi hiyo rasmi mwezi Aprili mwaka huu alipochukua usimamizi wa Likoni kama mpelelezi mkuu.
He had the clip, but only he returned it back to the ferry.
Inasemekana kuwa video hiyo ilinakili jinsi ajali hiyo ilivyotokea kabla na hata baada ya gari la waathiriwa kuanguka bahari Hindi kutoka kwa feri ya MV Harambee.
It is not proper because there is a way, there is what we call care and custody of exhibits. Whenever you handed over an exhibit to somebody or to an entity, there must be a written, there must be that sequence.
It's clear that at some point there was a lapse in handling of potentially crucial exhibits.
Hakimu Ithuku ametaka afisa huyo Koplo Moses Maihuha kukamatwa baada ya kukosa kufika mahakamani kuelezea kuhusu kutokuwepo kwa video hiyo.
Clear laxity and lack of seriousness from this investigating officer in how he handled this case where, Your Honor, two lives were lost.
Corporal Moses Mayuha has been served with court summons. He's absent, no explanation given, so we issue a warrant against him.
Kadhalika, mahakama imemwondolea mzigo mkurugenzi wa huduma za feri Bakari Goa, ikisema si lazima afike kotini kila kesi inapotajwa. Kesi hiyo itatajwa tena tarehe 3 mwezi Septemba mwaka huu. Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Mombasa.
Minus the clip.